Kuna mambo unaweza ukaambiwa akili yako ya kibinadamu inayakataa, usipate tabu. Wewe wala huna haja ya kuumiza kichwa na ukatoa povu na ukatumia nguvu nyingi. Sema tu hili linatoka kwa nani? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, nenda nalo. Akili yako imetaka, imekataa. Hasa kwa wakati tuliokuwa nao, mambo mengi tunayakosa sisi kwa kujifanya tuna akili nyingi kuliko Mungu na Mtume Muhammad. Ukiambiwa naweza inakubalika hii? Ah, hii haikubaliki. Kisa akili mvai imekataa, basi ndo haikubaliki na wewe ukubaliki. Katoa mfano mmoja tu, mtoto akizaliwa muadhinie kulia, mkimie kushoto, na akaleta hadithi ya bwana nani? Abi Talha aliosema tusome na inna zalnahu Dairabiyu. Umeona mimi nilikuwa mwanafunzi mzuri, kamtaja bwana anaitwa Dairabiyu. Kuna Dailami na Dairabiyu wa Iraki, imesema Baghdadi. Hivyo wenzangu, mlisikia mfano ule? Kuntum naimuna eh? Haya, asante bwana. Haya, umeona bwana mambo ya riziki bwana. Kuna mtu kahangaika tangu asubuhi mpaka jioni anataka 3,000 tu hajapata. Mimi nimekuja hapa hapa. Mungu akubariki na wewe bwana. Na saa nyingine kishamshtaki mtu 3,000 yangu hajanipa huyo. Wako polisi saa hizi. Ad-Dairabiyu yeye akaongezea ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtoto akizaliwa muadhinie kulia, upande wa kushoto mkimie. Kitoto kimezaliwa leo kinasikia nini hichi? Wataalamu wanasema mtoto anaanza kusikia baada ya wiki 2, kama vile kuona. Sasa huyu leo leo kaja hasikii, haoni. Mtume mbona anatutatiza? Unapiga adhana unamtandikia rasti huko, Allahu akbar, Allahu akbar, huku unakimu. Si wazimu huo? Unaonaje? Wazimu si wazimu? Usianze kukorogonya korogonya akili yako, huyu wasikii. Aliyosema hivyo ni Mtume Muhammad. Wewe fanya tu,